Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Tunaendelea kukujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini ni huko Teheran ambapo Iran inadai kwamba ngao mpya za siri za ulinzi wa anga zimewekwa katika maeneo nyeti. Wakati Iran ikijiandaa kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israel katika kile ilichosema ni kulipiza kisasi, lakini baada ya Israel kusema kwamba itaweza kufanya mashambulizi katika maeneo nyeti ya Iran, Iran imesema kwamba katika maeneo yote ambayo ni nyeti katika taifa hilo yapo na ulinzi imara. Kamanda wa ngazi ya juu wa jeshi la Iran amesema kuwa safu ya mifumo mipya na ya siri ya ulinzi wa anga imewekwa karibu na maeneo nyeti ya nchi hiyo. Kamanda wa kambi ya ulinzi wa anga ya Khatam al-Anbiya ya makao makuu ya kati ya ulinzi wa anga ya Brigedia Jenerali Kadir Rahimzade alitangaza Jumatatu kwamba vikosi vya ulinzi wa anga kutoka katika jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC vitapanga mkutano mkubwa pamoja katika namna ya kuweza kufanya mapambano ya kivita katika siku zijazo ikiwa itashambuliwa, lakini katika wakati ambapo imepanga kulipiza kisasi. Amebainisha kuwa jeshi na vitengo vya ulinzi wa anga vya jeshi la IRGC vimeweka safu ya mifumo mipya ambayo maadui hawawezi kuifahamu na kwamba ipo karibu na vituo nyeti vya Iran, na kuongeza kuwa vifaa hivyo vinatumika katika zoezi lijalo. Vikosi vinavyoshiriki katika mazoezi hayo vitakuwa vikifanya mazoezi ya ujuzi waliofunzwa katika mwaka uliopita, jenerali huyo alisema, akisema zaidi kwamba mazoezi hayo yameundwa kwa kuzingatia mienendo ya maadui na mahitaji ya ulinzi wa anga ya Iran. Katika hotuba yake ya mwaka 2018, kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei alitaja kituo cha ulinzi wa anga kuwa ni sehemu muhimu sana kwa wanajeshi ambao wako mstari wa mbele katika kukabiliana na maadui wa Iran. Kiongozi huyo pia alisisitiza kuwa kuna umuhimu wa kuharakisha uwezo wa kambi za kijeshi na za wafanyakazi wa jeshi la anga la nchi hiyo ya Iran. Hata hivyo, amesema kwamba ni wakati sahihi wa kuonyesha uwezo wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran katika uga wa kivita na mataifa yenye nguvu duniani. Hata hivyo, wanaitazama Marekani pamoja na Israel kama maadui zao wakubwa katika kipindi hiki, hasa kutokana na kauli yao ya kutaka kulipiza kisasi kutokana na makombora yaliyorushwa na Israel mnamo Oktoba 26 mwaka 2024, baada ya Israel kusema ni kwamba wamelipiza kisasi kutokana na mashambulizi ya Oktoba mosi ambayo Iran ilishambulia Israel kwa takribani zaidi ya makombora 200. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa, na bila shaka una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.